Karibu sana mwana michezo, tuzungumze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi. Ni joto la dabi la Kariakoo ni kama linaendelea kutaradadi, mambo yamekuwa buruburu kuelekea New Amaan Zanzibar. Simba waendelea kuibua mapya kuhusiana na mchezo huo. Hatimaye taarifa ya Damaro ni kama Simba wameishikilia kidedea. Hili limekaje? Lakini ni kwa nini yote yaje kwenye presha ya dabi ya Kariakoo? Lakini kumbukwe bado kuna mambo yanaendelea kuhusiana na Simba katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Tupo na Mnandi, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri. Karibu sana tuzungumze naye. Mnandi, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia pumzi na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila kitu unatakiwa kuzungumza sasa hivi kisiwe cha propaganda, yani kila kitu kinatakiwa kikae njia kuu. Maana kuna wengine huwa wanaongea vitu vya propaganda. Kwa hiyo wewe lete story, mimi nitazungumza kilichopo. Kile ambaye kipo nje ya uwezo wangu nitakiachia kwenye mamlaka nyingine.
Sawa, tuanzie na hili la Simba. Taarifa ambazo zinaeleza ni kwamba wamebisha hodi kuhusiana na Damaro. Kwako, kwa upande wako hili limekaaje kuhusiana na hii taarifa ambayo Simba wanaitaka hivi sasa?
Hiyo taarifa kuhusu Damaro manake wao ndo wanafahamu vizuri. Kwa hiyo manake wao wanajua ni nini cha kwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi binafsi sina mamlaka ya kwenda kulizungumzia zaidi hilo. Ila wao viongozi ndo wana mamlaka ambayo wameliibua hilo. Wao manake ndo watalizungumzia hilo, na kama kuna sehemu zaidi wanataka kwenda kwenye ngazi za kisheria basi watakwenda, majibu tutakapoyapata na sisi tutakaa mezani, tunaweza tukalijadili kama wanachama na kama wadau wa soka. Lakini kwa sasa bado lipo kwenye ngazi yao, na mimi nimeona toka jana kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba Simba wanataka kwenda kasi. Muona bwana kwenda kudai swala la Damaro, yani kuhusu uhamiaji wake kutoka kwenye taifa lake na kuwepo kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo inaonekana kwamba kashapatiwa uhamisho wa kuwa kwenye taifa hili. Sasa inaonekana kwa muda gani ambaye kapata uhamisho ni kitu ambaye mimi siwezi kujua. Kwa hiyo kikubwa binafsi nisubiri na kuona, lakini siwezi kuzungumzia zaidi hilo mimi kwa sababu muda bado haujafika. Likiwa tayari official tutakuja tutalizungumzia, kwa sababu Simba hawajaenda rasmi FIFA bado. Ina maana wakishaenda sasa majibu yatakayopatikana huko tunaweza kukaa mezani na tukaanza kujadili, lakini kwa sasa tukae na kusubiri. Kikubwa hapa sisi tunazungumza zaidi kuhusu dabi ya Kariakoo. Nadhani hata hicho pia watu wanasema limeibuka kupitia dabi ya Kariakoo. Ndio mchezo ambao unaonekana una joto kali, una misisimko ya watu wengi na umebeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo lazima dabi izungumzwe. Haina namna, lazima dabi izungumzwe.
Sawa, wengi wanahoja kwamba kwa nini hii hoja iibuke hivi sasa kuelekea dabi ya Kariakoo? Ni kutaka kuweka pressure na kuendelea kushinikiza kuwatoa Yanga zoni. Haya yote yanaweza nikawa maswali ambayo watu wengi wanajiuliza.
Na nyuma mwiko huwezi kuwatoa mchezoni. Wakishaamua jambo lao wao wameamua. Yaani swala la kuwatoa mchezoni wewe hilo lifute kabisa, hakuna. Yaani haliwezekani. Yaani wakishaamua ndio wameamua. Kikubwa manake watu wanaenda kusimamia kanuni na sheria ndio kilichopo. Lakini swala la kusema si unamtoa mchezoni ni jambo haliwezekani, kwa sababu saizi wao washajipanga muda mrefu kuelekea mchezo huu. Nadhani hata wakati wanacheza mchezo wao wa mwisho wa Champions League, akili yao yote ipo kwenye mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani pale walikuwa wanakamilisha ratiba, kwa sababu walijua kwamba hata tukishunda safari yetu ni ndogo, mpaka tuombee dua wale wapoteze. Ndio wao labda waweze kuvuka. Kwa hiyo walikuwa wanajua, kwa hiyo akili yao yote ipo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo maana binafsi kuwatoa kwenye njia sio kweli. Kikubwa Simba wanasimama kwenye kanuni na sheria, ndio kitu ambacho wamekisimamia hapa. Na ndio maana kwamba mjadala ulioibuka tena jana kuhusu Damaro baada ya huu kubadilishwa mchezo kupigwa Benjamin Mkapa kupelekwa Zanzibar. Huu ndio ulikuwa mjadala mkubwa siku ya juzi mpaka kufika jana yenyewe, lakini baadaye usiku na kuja kuona taarifa nyingine imeibuka kuhusu Damaro. Kwa hiyo naamini hii yote ni kuelekea kuchagiza kwenye huo mchezo.
Sawa, pengine katikati pale Damaro ni kama mnamwekea hofu hivi Mnandi.
Siwezi kumwekea hofu, ni mchezaji wa kawaida sana. Yaani hawezi kunibuguzi kwa sababu Damaro alikuwepo Singida. Ni mchezaji ambaye bado kashatumikia kwenye ligi hii ya Tanzania. Sasa ananibuguzi nini? Ananisumbua nini? Yeye alishika nafasi ya ngapi? Sasa alishika nafasi yake ya 4 pamoja na akiwemo kwenye hiyo timu. Sasa mimi ananisumbua nini Damaro? Kwa binafsi mimi sio shida zangu kuhusu Damaro, na sijaona mchezaji yeyote ambaye anaweza akaisumbua Simba tukiamua kukaa na kufanya vizuri kwenye pitch. Kikubwa ni sisi wenyewe kupanga mipango yetu sawa sawa na kwenda kuelekea huo mchezo. Lakini watu wengi wanapiga kelele na kusema kwamba Simba labda wanaiogopa mechi. Simba hawezi kuogopa mechi. Kitu kinachoendelea hapa ni kufuatwa kanuni na sheria za mpira wa miguu. Hicho tu. Ndugu zetu wao wanaonekana wako juu ya sheria. Hicho ndo kinachosumbua, lakini sio kitu kingine. Wapo juu ya sheria. Hawataki kuwa juu ya sheria. Hata kama unatakiwa kutoa taarifa, huwezi kutoa taarifa wewe ukawa mtu wa kwanza kutoa taarifa kabla ya wenye mamlaka ule mchezo kutoa taarifa. Wewe maana yake inakuwa ni sehemu ya kwenda kudhibitisha kwamba tushapewa nafasi ya kwenda uwanja fulani, kwa uko tayari kutangaza. Nafasi hujapewa bado unakurupuka unatangaza kwamba mechi itakuwa sehemu fulani. Mpaka muda wa mchezo unapanga wewe. Sawa? Huoni kwamba hilo ni kosa, lakini watu kwamba wanasherehekea kwa sababu hili lipo upande wa watani zetu, lakini ingekuwa upande wetu hayo maneno yasingezungumzwa.
Sawa, barua ambayo Simba ameandika ni kuhusiana na kutaka ufafanuzi ni kwa nini mechi inachezewa New Amaan Zanzibar na si Benjamin Mkapa. Simba wanahoja?
Wana hoja tena ya msingi, kwa sababu mimi nimemsikiza kwa kinywa changu, nimemsikia Ally Kamwe akizungumza baada ya ule mchezo na kuambia mashabiki ambao wao walikuwa wanashangilia wao nyuma mwiko kuto kufuzu, wakiwa pale wakamwambia hapa hapa Guantanamo, hapa hapa. Sawa, wanaondoka, tutabaki wenyewe. Kitapigwa tena hapa hapa, muje muwashangilie tena, sababu tutabaki wenyewe kwa wenyewe. Na ndo akisema kwamba mechi inapigwa hapa na muda wa mchezo ametangaza yeye, na kati sio mwenye mamlaka kutangaza mchezo. Kwa hiyo yeye itakuwa aseme kwamba sisi tumepeleka taarifa bodi ya ligi, mchezo wetu ulikuwa umepangwa kupigwa Benjamin Mkapa, lakini kutokana na sababu 1 2 3 tumeomba mchezo wetu uje upigwe wapi? New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo kama tutakuwa tumekubaliwa, basi utakuja utapigwa hapa hapa. Maana yake angeweka kitu cha alama ya kuuliza, maana jambo ni bado, lakini yeye kanyooka moja kwa moja kwamba mechi itapigwa hapa na muda kabisa. Kwa hiyo lile ni kosa kikanuni.
Na Simba wanahoji kwa nini aanze kutangaza yeye na si bodi ya ligi.
Ya. Ila watu wengi ambao wanashadadia hili jambo wanaona ni sawa tu, kwa sababu wote si ndio wale wale. Lakini hili lingekuwa upande wa Simba, ungesikia miruzi kila kona, maandamano ungeyasikia saa hizi yanaendelea. Lakini na wao naamini bodi ya ligi wamehofia maandamano, na ndio maana wameamua kuwakubalia kirahisi wanavyotaka wao waende huko. Lakini sasa huo sio uendeshaji wa ligi. Uendeshaji wa ligi utakuwa ufuate utaratibu, sababu vilabu viko 16. Nyinyi mmekubaliana na klabu moja, klabu moja ndio inaendesha ligi. Kama wao ndio wanasimamia ligi, tujue kwamba sisi hatuna bodi ya ligi. Tunajua hapa nyuma mwiko wao ndio wanasimamia ligi. Tukiwa na changamoto yoyote ndio watafute nyuma mwiko ili watatue changamoto zetu. Lakini sio kwamba wana mchezo wao wapange wanavyotaka wao. Hicho kitu hakipo. Walifanya hivyo msimu uliopita kwenye ile dabi, wakaandamana kila kona, wakaenda kasi, wakafeli, na baadhi ya wanasheria wao wakajiuzulu, lakini bado wakaona hapa hatuwezi kufanikiwa, hapa twende kwenye ngazi nje ya mpira ili tufanikiwe, na wakafanikiwa ule mchezo, wakapata alama 3 na wakapata ubingwa. Sasa wasitegemee kwamba na msimu huu watapata kirahisi rahisi kama walivyopata msimu uliopita. Sisi hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hicho. Hii taifa sio la kwao, taifa la kwetu wote. Kama wao wakubwa na sisi ni wakubwa vile vile. Hakuna ambaye sio mkubwa saizi. Kwa hiyo waache mifumo yao ya kiukuli ukuli, sababu ile timu imeanzishwa sio kwa ajili ya mpira, ile imeanzishwa kwa ajili ya kuwabeba wazee wetu kupata uhuru. Kwa hiyo ni makuli wa kubeba wazee wetu kupata uhuru kwenye taifa hili.
Sawa, kwa hiyo kuelekea kwenye huo mchezo ambao tunauzungumza sasa wa dabi ya Kariakoo, Young Africans anataka kukufunga mara 7 mfululizo, lakini mnyama Simba yeye ni kama huu msimu hataki unyonge, ni kama sasa anahitaji kushinda angalau kutunza ile heshima ya mnyama. Yanga kikosi chao Mnandi uwanjani, ngoma inaonekana kuwa ngumu tena kwa upande wako Simba.
Haiwezi kuwa ngumu. Kikosi chao ni cha kawaida sana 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 sana. Unaweza kukiona bora hapa nyumbani kutokana na watu ambao wanacheza nao, lakini binafsi akikutana na timu ambayo unaona hii inaweza kumpa ushindani kwake, sidhani kama anaweza kumuona na kikosi bora, kwa sababu mechi 6 za kimashindano Champions League umeona amevuna goli ngapi? Amevuna goli zake 5, na hizo goli 5 ameweza kujipata 3 kwenye mchezo wa mwisho, lakini ndani ya michezo 5 amefunga goli 2 tu. Lakini sisi ndani ya michezo 5 tayari tulikuwa tushascore goli 4. Sawa, wao walikuwa wamescore goli 2, maana tulikuwa tushazidi goli za kuscore. Lakini unaona mchezo wa mwisho kwamba wale washatoka kwenye ramani, hawana safari, ndio wakuja wanafunga goli 3. Lakini siamini kama angekutana na mtu ambaye tayari anahitaji alama kuvuka, sidhani kama angeweza kumfunga goli 3. Kwa hiyo unaona timu yao ni daraja la chini sana, ila inasemekana kwamba timu kubwa kwa sababu ya mipango mipango hapa nyumbani. Wakimkuta mtu anampiga goli 6, goli 5, kutokana na wale ni familia. Lakini binafsi Simba sio familia. Sawa, pamoja alishai kufunga goli 5 kimipango, lakini sio familia. Kwa hiyo watambue kabisa hii mechi kwao, ndio maana wameiona ngumu, wameona kwamba tuhame pale twende New Amaan Zanzibar. Kwani wakati imepangwa Benjamin Mkapa ina muda gani toka imepangwa tarehe? Si muda mrefu. Kama wao walihitaji mechi yao ihame pale, si wangeomba muda mrefu mechi ihame? Kwa nini wasubiri dakika za jioni ndio waombe mechi ihame? Kwani wao bodi ya ligi hawakutambua kama kuna mashindano ya Qur'ani yanafanyika pale? So wanajua kama kuna mashindano ya Qur'ani yanafanyika pale. Kwa nini wameamua mchezo uendelee kubaki pale pale? Wanajua hakutozuru chochote, maana mashindano yataisha na mechi itapigwa, kwa sababu wao walishawahi kucheza mechi dhidi ya Azam na mashindano ya Qur'ani kama haya yalifanyika pale, yakaisha na wakacheza mechi. Sasa wana kumbukumbu za kufungwa. Kwa hiyo wanaona na huu ukipigwa na hii mechi kubwa kuliko ya Azam tunapigwa goli nyingi. Bora tukimbie hapa tukapande vichwa vyetu vya paka. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ya shiriki utakuwa waachane nayo.
Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo Yanga
Ndio sababu kubwa inayohamisha kwa Mkapa. Sasa wewe jiulize, mechi 6 katufunga uwanja gani?
si Benjamin Mkapa.
Sasa huyo mtu anawezaje kuogopa huo uwanja? Kuwa na hofu na huo uwanja? Wanatakiwa walete mashaka kwenye hiyo mechi. Ni bodi ya ligi kwamba hii mechi tumeipanga hapa, lakini kuna tukio limejiingiza ndani yake. Hatuwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Bodi ya ligi ndio itakuwa waambie Yanga watafute uwanja tofauti na Benjamin Mkapa, sio wao. Wakati tayari uwanja ushachagua ule. Maana wanaogopa hicho, hawaogopi kitu kingine, wanachokiogopa hicho. Ndio maana wanataka kwenda New Amaan Zanzibar.
Kuna vitu wameweka Young Africa.
Sio kuna vitu wameweka, wanataka kuweka.
Sawa, sasa uwanja ule dua inapigwa pale toka asubuhi mpaka jioni. Wao wanapiga hesabu pale kuna kitu kitakaa pale. Hata ukipanda kichwa cha paka kitafufuka tu, kitatoka nje. Sasa wao mambo yao yatafeli. Na wao washazoea nyuma huko kwenye mwiko wao ndio huko huko wanakopapenda kuliko sehemu nyingine. Wao ndio maana wanaona bora wasicheze pale. Waende sehemu wanaona wanaweza kufanya vitu vao kwa uhuru ili waende huko. Na ndio maana wanakimbia. Hawana sababu nyingine ya kukimbia kwa Mkapa. Sababu ni hiyo. Mashindano, bodi ya ligi wanajua kama kuna mashindano. Wao ndio watakuwa waambiwe watafute uwanja. Sio wao wakurupuke waseme sisi tunataka tukacheze pale.
Kwa wewe unaamini kwenye ubora Young Africans hawezi kukufunga uwanjani?
Hawezi kunifunga uwanjani kwenye ubora, na ndio maana anaanza kuhangaika kuanza kukimbia kama kuku anawatamia mayai. Sababu sisi tumefungwa mara 6, sisi tutakuwa tuwe na hofu na huo mchezo. Kwa nini wawe na hofu wao? Lakini wanaona sisi tunauliza swala la kubadilisha uwanja kiolela, ndio wanaona kama sisi tuna hofu na mchezo. Sisi tuna haki ya kujaji, sababu siku zote mashindano yanaendeshwa kwa utaratibu.
Mara sita ambapo wamekufunga Young Africans, Yanga kuwa bora uwanjani?
Hakuwa bora. Mimi nilikuwa mbovu misimu 5, yeye kabeba mara 4, Azam mara 1 na hakunifunga hata mara 3 mfululizo. Kaishia kunifunga mara 2 mfululizo. Sasa kipindi hiki timu inaonekana iko vizuri, akanifungia mechi 6 mfululizo. Timu ina tajiri na anatoa hela, anaweza kunifunga mechi 6 mfululizo. Ni mipango tu ndio inamfanya yeye apate hayo matokeo. Na ndio maana binafsi wao wangevuka robo finali, saizi wangekuwa kila sehemu wanaweka mabango.
Nazungumzia hizi mechi sita alizokufunga, Yanga ameonekana kuwa bora na Yanga kuwa bora.
Hakuwa bora. Hakuwa bora. Angekuwa bora tungemuona kwenye mashindano ya kimataifa anafanya vizuri zaidi.
Nazungumzia kwenye mechi yako ya dabi.
Naomba unisikilize. Yaani unapofanya vizuri hapa ndio njia ya kwenda kufanya vizuri zaidi mbele. Kwani unapofaulu shule ya msingi unaenda wapi? Si unaenda sekondari? Sekondari kule unakutana na wanafunzi nao wametoka kwenye shule tofauti, unaenda kukutana kwenye kidato kimoja. Kule ndo utakao kuonesha umahiri wako na ubora wako. Kule ukiwa underground manake huku ulikuwa unabebwa bebwa. Kwa manake huku alikuwa anabebwa bebwa. Na ndio maana kule anashindwa kufanya vizuri. Ndani ya misimu 5 hii ana robo moja Champions League, alafu nasema hiyo timu bora. Hicho ni kikundi cha wahuni tu. Na ndio maana kimerudisha uhuni wake nyumbani, kinaendelea kuleta shida. Yaani mimi ningekuwa amri yangu kikitimu ningekifuta kabisa. Kisiwepo, Ingekuwa amri yangu mimi ningekifuta tu.
Tuangalie historia ya mechi za dabi ambazo zinapigwa New Amaan Zanzibar. Si haba dabi ikichezewa Zanzibar kwa Simba, Mnandi.
Mimi sijakataa uwanja. Nadhani kama umeninukuu vizuri.
Yaani nazungumzia kwa Simba, mnabebwa pia na historia, pengine mnafanya vizuri dabi ikichezwa Zanzibar.
Hicho sio historia. Yaani ukiwa bora unashinda kokote. Hakuna sehemu ambayo huwezi kupata matokeo. Sisi hata wakitupeleka kwenye gofu lao pale walikotibua tibua pale kwenye yadi ya magari, sisi pale pale tunaweza kupata matokeo.
Pale
Pale kwenye yadi ya magari, sema matokeo tunapata. Sio kwamba kutupeleka New Amaan Zanzibar.
Tuna save maneno yako haya.
Wewe save hata pale kwenye yadi ya magari.
Ile tarehe
Tunachokijaji sisi hapa ni utaratibu ambao wamejiwekea msimu huu vilabu 16 wasitake kujifanyia wako juu ya sheria. Hicho ndio tunachojaji sisi. Sasa hayo masuala mengine yaliyoibuka jana ya Damaro, haya watajua Simba Sports na wao kwenye masuala ya usajili, kwa sababu sisi huku hatupo, wao ndo wanajua huyu ana leseni ya kwa hapa au ukabadilishwa uraia, wao wanajua kule ndani. Lakini mimi sijaenda kuona mikataba yao na sijawahi kuona hicho cheti chake cha uraia kwamba hiki sio, hii kile kule ndo chenyewe. Kwa hiyo wao ndo wanafahamu kule ndani, tusubiri na kuona, lakini sisi tunajaji kwenye hiki ambaye tuna uhakika nacho kwa 100%.
Mnandi, kipi kinakupa jeuri? Ni Anicet Oura, ni Loemba, ni Libasa Ge, ni Selemani Mwalimu ama ni Nixon Kibabage?
Mimi sio hao wachezaji unawataja. Yaani ile Simba Sports hata kunichukulia wale under 20. Tukiwa kwenye kitu hiki kimoja na tumejipanga kwenda kutafuta matokeo kwenye huo mchezo, tunaenda tunashinda. Yaani sio hao tu wachezaji, unaweza ukawa na wachezaji wakubwa na ukashindwa kupata matokeo. Kikubwa ni kujipanga sawa sawa kwenye huo mchezo wao. Kujipanga sawa sawa unapata matokeo. Kwa hiyo hao wachezaji unaweza ukawaona siku hiyo si lolote si chochote, ukawakataa kwenye huo mchezo ukishindwa kuandaa vizuri. Kwa hiyo mnachokiamini mimi sijivunii tu hao wachezaji. Najivunia kwamba klabu yangu ina uwezo wa kumfunga nyuma mwiko muda wote na wakati wowote bila kuwa na kona kona za watu binafsi. Yaani kutoboa toboa mtumbwi kule. Tukiwa wote njia kuu na uhakika kupata matokeo. Ndio maana unaona kashinda mechi 6 lakini anahangaika kubadilisha uwanja. Na kati ndo katufunga mara 6. Maana kendo anayofia hii mechi sio sisi. Sisi hatuiogopi mechi. Hii sasa saa 8 usiku sisi tunacheza. Hatuogopi chochote. Muda wowote sisi tunacheza. Kwa hiyo kikubwa kanuni na sheria zifuatwe. Hicho ndio tumekisimamia sisi mpaka sasa. Naona comment za watu wengi sana kwamba sisi tunaogopa mechi. Sasa waseme hivyo tunaogopa mechi. Mwisho wa picha mechi itaenda kupigwa huko. Ikishapigwa huko akifungwa watasema tulikuwa tunaogopa nini? Bahari au? Maana itakuwa sio mechi, watasema tulikuwa tunaogopa bahari kutembea na boti. Baada ya kuwafunga nadhani watatafuta sababu nyingine, sio hiyo.
Sawa. Kabla mechi ya dabi ya Kariakoo, mnyama Simba na mechi kesho dhidi ya Tanzania Prisons, ana mechi tarehe 25 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Young Africans ana mechi tarehe kesho hiyo hiyo majira ya saa 1 dhidi ya Namungo, lakini pia ana mechi tarehe 25 dhidi ya JKT Tanzania. Wanasema 10,000 ya leo na 15,000 ya kesho, ni bora uchukue kwanza 10,000 ya leo.
Sisi binafsi hatufocus kwa ajili ya huo mchezo. Tuna focus kwenye michezo yote. Tupate kwanza alama 6 za michezo hii ambayo imetangulia hapa, alafu baada hapo ndo tujifikirie kwenye hiyo mechi ya dabi. Wenzetu akili yao yote imejikita huko. Inawezekana wakapata matokeo mabaya kwenye hizi mechi zao mbili ambazo sasa hizi zinaenda. Wanacheza na Ruangwa pale, lakini wakitoka Ruangwa nadhani wanarudi kucheza na JKT Tanzania. Wakimaliza hapo ndo tuje kukutana kwenye dabi. Kwa hiyo kwenye hiyo michezo miwili wasipokuwa makini, wakiwa wana focus kwenye mchezo wa dabi, inawezekana chochote kikawakuta kabla ya kuelekea huo mchezo. Mimi nakwambia tunza maneno yangu. Wakifocus na mchezo wa dabi, wakijisahau kwenye michezo yao hii miwili, chochote kinaweza kikawakuta kabla kufikia kwenye huo mchezo. Lakini sisi akili yetu yote ina focus kwenye hii michezo miwili kwanza.
Kwenye hii michezo miwili unamuona Young Africans akiangusha alama mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Asipokuwa makini, sasa sijajua mchezo kama unapigwa Meja Isamuhyo ama KMC.
Ni mechi ni Mwenge KMC.
Kama unapigwa KMC bado pia sio sehemu nzuri sana kwake vile vile. Lakini kule Mbweni ndio nakuwaga pagumu zaidi. Kule lazima adondoshe alama kwa sababu kule hanaga matokeo mazuri dhidi ya hawa ndugu zetu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi atakuwa ajipange sawa sawa kwenye hii michezo miwili. Yeye asifocus na mchezo wa dabi, afocus na hii michezo miwili kwanza. Kama sisi akili yetu inavyowaza, sisi nawaza hii michezo miwili. Migumu sana kwetu.
Hii michezo miwili unamuona mnyama akisumbuliwa na mchezo wote hapa.
So hii tu, hata michezo imetoka kucheza sisi tushasumbuliwa. Kwani tushapoteza alama 5 tayari. Maana tulipata ushindani kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo naamini hii michezo miwili tutapata ushindani mkubwa zaidi pengine kuliko michezo hiyo iliyopita, kwa sababu wachezaji kwanza watakuja watakamia kutaka kutuumizia wachezaji wetu ili tuweze kwenda kuwakosa kwenye huo mchezo wa dabi. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu Tanzania Prison pamoja na Dodoma Jiji, washaye kutuumizia sana wachezaji wetu. Wawe na tahadhari, wacheze kwa uwezo wao, kama matokeo wapate kwa uwezo wao, lakini sio kwenda kucheza miili ya wachezaji wetu. Kikubwa tunahitaji michezo ishe salama, wachezaji wetu wabaki kuwa salama kuelekea kwenye huo mchezo wenye maneno maneno mengi. Sisi tunataka kwenda kukata shombo huko.
Sina la ziada, tumezungumza mengi sana na ndugu yangu Mnandi hapa, natumai siku ni nyingi sana. Kwa leo tuweke nukta ndugu yangu.
Haina shida, tukutane hiyo tarehe 22 kesho panapo majaliwa inshallah, na tarehe 25. Alafu baada hapo tutazungumza zaidi masuala ya kina Damaro.